Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2021, siku ya Jumatatu, ikiwa ni juma la 11 la mwaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Joseph ambaye ni mlei. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 6 aya ya kwanza hadi aya ya 10. Na injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 38 hadi aya ya 42. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya 38 hadi aya ya 42. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino. Lakini mimi nawaambia, msishindane na mtu mwovu. Lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili. Na mtu atakaye kukushtaki na kuitwaa kanzu yako, mwachie na joo pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye mbili. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari yetu ya injili yetu tutaka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa tusishindane na watu waovu. Tukiongozwa na wazo kuu la kutokushindana na watu waovu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo akiongea na wanafunzi wake, na leo anawaelezea wafuasi wake kwamba wasishindane na mtu muovu kamwe. Kwa nini anawaambia wasishindane na watu waovu? Watu waovu kwa sababu ni watu wenye hila, watu wenye chuki, watu wenye kisasi, watu wasiopenda hata kutendewa jambo jema. Hawa wanajua kutengeneza fitina, wanajua kuwafitinia watu, wanajua kuwafarakana watu, wanajua kufanya kila aina ya uovu ili tu kusionekane na amani. Watu waovu hawapendi amani, hawapendi furaha ya mtu, hawapendi kuona mtu anapata maisha mazuri. Ndiyo maana Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia wafuasi wake leo wasijaribu kushindana na wao, kwa kuwa kazi zao ni kutenda uovu siku zote. Watu waovu kazi yao siku zote ni kutenda mambo ya kiovu, na hawa wako tayari hata kutengeneza kila aina ya hila ili kuweza kumwangusha mtu. Na hata katika jamii yetu wapo ambao hawapendi kutuona sisi tunasimama kwa miguu yetu, hawapendi kuona imani yetu inazidi kusonga mbele. Wapo tayari kutenda uovu, wapo tayari hata kuweza kuutoa uhai wetu kwa ajili ya wao kupata furaha. Mimi na wewe mpenzi msikilizaji, tumeshuhudia mengi sana, hata baadhi ya watu waovu ambao tumeishi nao, tumeshindana nao katika mambo mbalimbali. Kumbe leo hii tunaalikwa mimi na wewe kwa maombezi ya huyu Mtakatifu Josefu ambaye alikuwa ni mlei, atuombee mimi na wewe ili tuweze kuombea hawa watu waovu waweze kubadilika. Tuwaombee watu wenye fitina waweze kubadilisha maisha yao na wamgeukie Mungu. Na pia sisi tusijaribu kugeukia katika uovu, maana uovu utasababisha wengine waweze kutokuwa na amani katika maisha yao. Maana katika uovu tutafanya watu wasiweze kusogea katika maendeleo. Mungu atusaidie, dunia yetu iwe na amani siku zote za maisha, ili kila mmoja wetu aweze kufurahia uhai wake, aweze kufurahia Ukristo wake siku zote za maisha yetu. Na sisi kamwe tusijaribu kushindana na watu waovu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetakuwa nami Frateli Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza. Nawatakia Jumatatu njema, wiki njema. Neema na baraka za Kristo zikae pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.